Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Simon Marwa Maigwa amesema tukio limetokea katika kitongoji cha Tanki la Maji, kata ya Mkako, wilaya Mbinga, mkoani Ruvuma, na amemtaja marehemu Basilius Mwingira ambaye alikutwa amejiua kujipiga risasi shambani kwake baada ya kuwa na msongo wa mawazo kwa kujaribu kumbaka mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 10.
Mnamo tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2020 majira saa 1 za asubuhi, jeshi la polisi lilipokea taarifa ya mtu mmoja kujipiga risasi baada ya kuwa ametuhumiwa kujaribu kumbaka binti yake wa miaka 10. Kitendo hicho kilitokea katika kijiji cha Tanki la Maji, kijiji na kata ya Mkako, wilaya Mbinga, mkoa wa Ruvuma. Marehemu alikuja kutambulika kwa jina la Basilius Beatus Mwingira, ana miaka 60, ni mngoni na mkulima na mlinzi wa shule ya sekondari ya seminari ya Likonde. Chanzo cha kifo cha marehemu ni baada ya kuwa na msongo mkubwa wa mawazo baada ya kuwa ametuhumiwa kwamba amejaribu kubaka binti yake wa miaka 10. Kitendo hicho kilipelekea kuchukua maamuzi hayo ya kujipiga kwa risasi, na marehemu alikutwa akiwa ameshafariki shambani kwake huku akiwa amelala chali baada ya kujipiga risasi chini ya kidevu kwa bunduki aina ya shotgun ambayo alikuwa akimiliki kihalali.
Aidha, kamanda Maigwa amesema jeshi la polisi litaendelea kufanya msako mkali kwa watu wote wanaofanya vitendo vya upigaji ramli chonganishi.
Vitendo hivi vinavyokuwa vinafanyika vinaambatana na imani za kishirikina, kwa sababu haingii akilini kwamba mtoto uliyemzaa ujaribu kumbaka. Kwa hiyo tunaendelea kwa kutumia elimu ya polisi jamii kwa maana ya kuelimisha watu, lakini na msako mkali tunaendelea nao kwa kufuatilia watu ambao wanajihusisha na vitendo vya upigaji wa ramli chonganishi na wenye lengo la kuweza kutumia nafasi kama hizo za imani za kishirikina kusababisha au kutaka kusababisha mauaji.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda, EATV.